Gilly Bonny Online TV.
Na je, wanataka kutuambia bajeti ya magereza ni ya siku kwa siku? Yaani magereza wanapelekewa hela siku moja moja. Hela za matengenezo ya magari kwa magereza zinatolewa kwa siku? Kwa sababu kama zinatolewa kwa siku, anaweza kusema gari liliamka likiwa bovu na hakuwa na hela ya siku hiyo ya kuweza kutengeneza gari. Sasa kama bajeti ya magereza sio ya siku, inakuwaje gari liwe bovu lisitengenezwe? Kwa hiki ni kichaka cha kuficha nia ovu ya kuendelea kumtesa mwenyekiti. Hawa watu tulishasema, hawa watu hawana kesi ya kumshtaki mwenyekiti. Hawana kesi. Hawana kesi wanayoweza kwenda kuthibitisha mahakamani. Na ndio maana namna pekee wanayofanya ni kuchelewesha kesi ili mwenyekiti aendelee kuteseka gerezani. Hawana kesi ya kuthibitisha mahakamani. Na kufanya hivi, kitu wanachokifanya ni kuvunja katiba ya nchi kabisa, na ukiukwaji mkubwa sana wa sheria, kwa sababu sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai CPA kifungu cha 248 kifungu kidogo cha kwanza inasema mtu ambaye yuko chini ya mahakama, ambaye amehifadhiwa kwenye mahabusu ya gereza, anatakiwa kupelekwa mahakamani kwa muda usiozidi siku 15. Anatakiwa au anapelekwa mahakamani kwa muda usiozidi siku 15. Na lengo la sheria hii ni kwanza kutaka kuona kama huyo mshtakiwa yupo bado, lakini pili, kama yupo na ana afya njema. Yupo na yupo ana afya njema. Ukiacha kumpeleka mshtakiwa unayemtunza mahabusu, ukaacha kumpeleka mahakamani, maana yake unavunja hiyo sheria. Na ndio maana kama mtu haaminiki akiwa nje kwamba anaweza kutoroka ili asifike mahakamani, anatakiwa kukaa gerezani ili aweze kupelekwa kila mahakama inapomhitaji. Kwa nini mwenyekiti anapohitajika na mahakama ya Kisutu, kwa nini DPP hampeleki Kisutu kwa mujibu wa sheria? Kwa nini? Kwa sababu mahakama inapanga kwa mujibu wa sheria na imetoa oda kwamba aletwe, lakini serikali haimpeleki, na haimpeleki kinyume na sheria. Sasa tunaaminije kwamba hawa watu wanafanya mambo yao kwa kuzingatia sheria kama hata namna ya kumfikisha mtu mahakamani wanakiuka sheria na katiba? Na katiba ya nchi inasema vizuri kabisa kwamba kuchelewesha haki, kwenye ibara ya utoaji wa haki, kuchelewesha haki bila sababu yoyote haitakiwi na ni sawasawa na kunyima haki. Sasa hapa haki ya mwenyekiti inanyimwa kwa sababu sababu zinazotolewa za kutoletwa mahakamani hazina mashiko na nyewe mnaziona. Sababu ya kwamba gari bovu si sababu ya msingi kwa jinsi ilivyo, kwa sababu nimeshasema jana kuna mahabusu walitolewa mpaka Ukonga wakapelekwa mahakamani, lakini gari ya kumpeleka mwenyekiti Kisutu alikuwepo. Lakini serikali hiyo hiyo ina magari ya kutoka Mwanza kwenda Njombe, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1200, lakini hawana gari ya kumleta mwenyekiti kutoka Ukonga kuja Kisutu. Sasa hayo tulitaka tuwaeleze, na nilisema toka mwanzo, na tulitaka kuthibitisha kwamba iko nia mbaya. Hakuna kesi ya maana, serikali hawana kesi na mwenyekiti, wamebambika mashtaka hayo yasiyo na dhamana, na lengo lao Abaki ndani bila kumaliza kesi kwa sababu hawako tayari kwenda mahakamani kumaliza kesi. Na ndio maana hasa mchezo unaofanywa ni wa kuto kumpeleka mahakamani. Na angalia kesi yenyewe. Kesi wakati wanampeleka mahakamani tarehe 26 walisema serikali kwamba upelelezi umeshakamilika. Imeshakamilika tayari. Lakini ilipofika tarehe 5, wakili wa serikali aanza kubadilisha maneno mahakamani kwamba upelelezi haujakamilika. Hakimu akamwambia tarehe 26 ulisema upelelezi umekamilika. Akasema sikuwa na maana kwamba upelelezi haujakamilika, ila DPP hajapeleka faili mahakama kuu. Mpaka jana inaonekana DPP hajapeleka faili mahakama kuu. Kwa nini DPP hapeleki faili mahakama kuu ili wakimaliza committal procedures mahakama ya Kisutu ili kesi isikilizwe? Kwa nini? Wanajua hawana kesi ya kuthibitisha mahakamani, na ndio maana hawafanyi nini? Hawataki kufanya hii kesi iende. Hawataki kufanya hii kesi iende kwa kuzuia kumpeleka mahakamani, kwa kusema atafanya kwa mtandao, mtandao anasema umegoma. Hawataki kufanya hii kesi iende kwa sababu hawataki hata kupeleka faili mahakama kuu, mahakama ambayo yenye uwezo wa kusikiliza shauri hili. Kwa wanataka kuwa wanapiga danadana hapa na mwenyekiti aendelee kuwa ndani. Hili swala halikubaliki. Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya, polisi jana wakati magereza wanasema gari lao bovu, polisi walikuwa na zaidi ya magari 10 pale yanazuia wanachadema wasiingie pale mahakamani. Sasa hivi kama kuna nia njema, haiwezekani magereza wakazima gari la polisi wakamleta mwenyekiti mahakamani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama kinawezekana, kwa nini wakufanya hivi? Lakini mahakamani, nilishasema tena nirudie, mahakamani ni mahali huru ambako sheria ya mahakama za hakimu mkazi inasema mahakamani ni mahali huru ambako watu wanaweza kwenda kusikiliza kesi, na ndio maana kwenye viunga vya mahakama na ndani ya mahakama kuna sehemu za wasikilizaji kusikiliza kesi. Sasa kwa nini jeshi la polisi limejigeuza kwamba lenyewe ndio inabidi liombwe kibali cha kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Tunataka mwanasheria mkuu wa serikali atueleze. Tunataka jaji mkuu atueleze kwamba hivi ni tangu lini jeshi la polisi ndio linatakiwa kuombwa kibali watu wanaotaka kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Yaani jeshi la polisi mahakamani linatoka wapi? Jeshi la polisi mahakamani linatakiwa kwa ajili ya kulinda usalama, lakini sio kuzuia watu wanaokuja kusikiliza kesi. Kwa sababu mahakamani, nilisema wakati uliopita, watu wanakuja kusikiliza kesi kwa ajili ya kujifunza, watu wanakuja kusikiliza kesi za ndugu zao, au watu wanakuja kusikiliza kesi za watu ambazo kesi mbalimbali wanataka kuzisikiliza, na ni haki yao ya kikatiba. Inakuwaje jeshi la polisi linakaa pale kuzuia watu wasiingie? Na inakuwaje jaji mkuu anaruhusu uhuru wa mahakama unaingiliwa na jeshi la polisi? Wanapiga watu, watu ambao hawafanyi fujo, wanapiga watu, wanakanyaga watu bila sababu. Nia sio njema. Nia sio njema. Nimewaeleza kuanzia ukamataji, uwekwaji mahabusu kinyume na sheria, ufunguliwaji wa kesi kinyume na sheria, kubeza au kutotii amri ya mahakama ya kumleta kama mahakama ambavyo imeagiza, na amri ya mahakama ni sheria. Na ilitakiwa leo mkuu wa gereza la Ukonga awe ameitwa mahakamani Kisutu kuulizwa kwa nini amekiuka amri ya mahakama ya kumleta mwenyekiti Mbowe Kisutu. Kwa nini? Kwa sababu kama hakimu ametoa amri aletwe, anatakiwa kuletwa. Hakuletwa. Na hakimu alirekodi vizuri kwamba hii kesi ina public interest, hatuwezi kuiendesha mnavyotaka kuiendesha, lakini wanaendelea kufanya hivyo. Kwa nia ya DPP na serikali sio njema.
Kwenye kesi hii. Na ndio maana mimi nimesema toka mwanzo na nilitaka leo tuitaka leo turejiste hicho kitu kwamba nia ya serikali ni ovu katika kesi hii, nia ya serikali ni ovu kwa mwenyekiti, na ndio maana hii kesi amebambikiwa mwenyekiti, na wanajua hawana namna yoyote ya kwenda kuthibitisha mahakamani. Kwa namna yao ya kuweza kutimiza lengo lao ni kumweka mahabusu bila kuendesha kesi. Tuitaka tutoe hiyo taarifa, na kama mna maswali tuko tayari kufafanua. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shukran, tunaomba kama kuna maswali au kama ameeleweka
Mimi nataka kuongeza kidogo.
kuongeza kwenye press au swali.
Ni nusu swali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.